Mchakato wa usaili wa makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC unaendelea leo, ambapo wagombea sita wameorodheshwa kuhojiwa. Wa kwanza amekuwa ni Arnold Mutwiri Njambani aliyewahi kuwa msimamizi wa uchaguzi katika kaunti ya Kiambu. Mutwiri amesema kuwa atatumia ujuzi wake wa miaka 15 kama afisa wa IEBC kuimarisha uwajibikaji, uwazi na kuwashirikisha wadau wote katika mchakato wa uchaguzi. Mhojiwa wa pili amekuwa ni Betty Sungura ambaye ni wakili wa Mahakama Kuu ya Kenya. Sungura pia aliwahi kuwa kaimu afisa mkuu mtendaji wa operesheni za tume ya IEBC kabla ya kuondoka kwenye tume hiyo mwaka 2017. Wengine wanaotarajiwa kuhojiwa leo ni Bevin Angela Boke kutoka kaunti ya Migori, Celestine Jeruto Rono kutoka kaunti ya Nandi, Charles Ndirangu Maina kutoka kaunti ya Nyeri na Crispin Otieno Owiye kutoka kaunti ya Siaya.
So the commission was involved because of the mistake of the secretariat.
I wouldn't say the commission made a mistake or, well, before now the ruling, but what I can say here, Mr. Chairman, is that that was a learning lesson, that no matter the pressure to declare results based on figure tallies, we must go, even if it will take another one more day within the time frame, let's have that one more day, but have all the physical Form 34As at the National Tallying Center.
Why I feel I'm qualified for this position of being a member of the commission is I have the requisite experience. I understand elections from voter registration to voter verification to voting and the whole result path.
Na bila shaka mtazamaji, ni mchakato mzima wa kuwatafuta makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Awali tumesema wa pili kuhojiwa ni Betty Sangura, wala siye Betty Sungura. Hapo tulivyosema tuwe radhi.